Yes, karibu tena kwa wewe ambaye umeendelea kutizama, lakini pia ningependa kukushukuru kwa sababu umechukua muda wako vizuri ukaamua kwamba Hustle Bora ndo kipindi chako, lakini TV yenyewe unatizama ni Boss TV. Mimi nasema shukran sana na tuendelee kutizama. So tushafika katika kile kitengo ambacho nilikuwa nimekuambia unafaa kuchukua karatasi na kalamu uanze kuandika kile ambacho atakuwa anakisema, ili mwisho wa siku nimekuachia kitu cha kuwa unaweza ukatengeneza. Amesema ni miti tu anatengeneza hivi na tumeona kweli ni miti, lakini inaanzia wapi? Tumeona huyu ni mti ambao ameukata tayari, lakini tukishaukata baadaye tunafanyaje?
Nimeukata tayari.
So nataka utuelezee mwanzo kabisa, tukishaukata tunaenda step gani tena?
Kishaukata naanza sasa kuuchonga.
Naam.
Naanza kuuchonga mpaka ninatafuta hii sasa. Natafuta hapa. Natafuta hapa. Vile ninaweza kutengeneza hivi ni kate hapa, ndio ikifika hapa pawe na sehemu ambao nitawachia ya kichwa na shingo. Kuanza kutoka hapo sasa itabidi ningeuke kipande hii ya chini nibomoe hapa. Ionekane nimechimba nikapomoa, sasa katafuta miguu.
Lakini nikuulize kitu, hii ya kwa unapima, unaangalia ndio ujue kwamba hii ni kitu unapima ama ni kitu unaangalia na kwa macho, kwa sababu ya uzoefu unajua kwamba nikikata hapa, nikikata hapa itafikia hivi. Wewe unatumia kitu cha kupimia ama unaweza angalia na macho?
Kuna ile kipimo. Kipimo ni ya nataka urefu gani, kipimo ni hiyo. Lakini kwa ile kuchonga sasa hapo natumia ile akili ya nimefundishwa. Ile akili nimefundishwa sasa ndio natumia hapo. Shauri najua ile mnyama mpaka angeuke design hii. Sasa ile kungeuza design hiyo anakuwa ni rahisi kwangu bila hata kusoma mahali.
Yeah, so tunaendelea sasa, tumefika, tushamaliza, tushapima kila kitu. Step nyingine ambayo tunaenda, tukishapima, tushaona venye kila kitu kinafaa.
Tushaona na tushaunda. Ikiundwa ikifikia hiyo kiwango, unachukua faili kama hizi ya kunyorosha ile mashoka nimekatakata. Sasa unasawasisha ile mashoka nimekata. Sasa baada ya hiyo ndio napeleka kwa msasa.
Itakuwa vizuri ukituonyesha jinsi ya kuwa tuna vile tunasawazisha, kwa sababu itakuwa vizuri ukituonyesha.
Sasa inakuwa ni hivi. Nimechukua nasawasisha ile mashoka nimefanya ile kasi. Naona sasa. Sasa ninaunda sasa.
Sasa
Saa hii kama ni huku mwili mpaka uonekane mwili umeundika. Sasa ni kuondoa ile mashoka nimechonga naye sasa. Ile mashoka nimefanya naye ndio naondoa sasa. Ndio nikimaliza kuondoa sasa ndio nimemaliza ile sanamu.
naam.
Sasa nikimaliza nichongoe hii pia nikate masikio, huku nikate masikio na msumeno pia. Hii hapa. Hii sasa ni kukata masikio. Tengeneza ile kichwa sasa. Kuna vifaa vya kutengeneza hizi. Hii ninatengeneza na huku. Haya, wakati nikimaliza hivyo, kuna hii ninachukua ya kuchongoa.
Hiyo inaitwaje?
Hii ni kisu ambao ndio nachongoa naye. Unaona? Unaona ile kisu ni very sharp. Pia hii ni very sharp, ni ya kuchongoa. Ndio naunda macho nayo na nitoe ile maganda maganda iko huku ambao haijafikiwa na ile shoka. Ndio nikipeleka kwa msasa iwe ni rahisi mtu wa msasa kupiga hivi.
Then tukiendelea, tukishamalizia hivi, tushapiga msasa kila kitu.
Na ndio tunapeleka kwa wenye kuweka decorations. Akuwekee rangi. Ndio ile mnyama ingeuke iwe imewekwa rangi. Uone kama kweli ni giraffe. Naona unajua saa hii ukiambiwa ni giraffe huwezi jua kama ni giraffe.
Lakini ikienda ikiwekwa decorations, ikiwekwa rangi nini, sasa utaelewa hii ni giraffe.
So wewe bado wewe ndo unahusika kwa kutengeneza hizo, kufanya decoration, ama kuna watu wengine ambao wanahusika?
Kuna watu wengine ambao wanahusika na kutengeneza hizo kazi zingine. Kazi tumegawana hapa. Kuna yule ambaye anapika msasa, anatumia sandpaper. Anatumia sandpaper kama hii. Unapata anashika namna hii, ukienda pale kwa msasa unapata kuna yule ambaye ako hivi. Anapiga linatoka ile faili nilikuweko nimepiga hizi. Kwanza anachukua kisu anakwangura hivi ndio achukue hii msasa sasa. Apige iwe smooth. Sasa ikiwa smooth, sasa baada ya kuwa smooth sasa ndio inapelekwa kwa hiyo decorations. Inaenda inachorwa ile maua ya giraffe. Inachorwa hiyo maua ya giraffe. Ukipata imesimama hivi, unapata kweli hiyo ni giraffe. Hata bila kuuliza yoyote. We ni mgeni umekuja ukapata hii is decorated, utapata imeundwa na ni giraffe.
Sasa kama mimi nataka kuanzisha hii biashara kwa haraka haraka, naweza kuanza kama na mtaji wa pesa ngapi?
Ni biashara ngumu, lakini inahitaji pesa na pia uwe na soko. Unataka kuanza biashara, utaenda kuuza wapi? Kwanza unajiuliza hivyo mwanzo. Unaenda unatafuta soko ndio unaanza. Soko sana sana si hapa Kenya. Na ukiwa ni hapa Kenya unategemea sehemu ambazo zinakuwa na wazungu, ndio unaweza kuwauzia. Shauri hizi si kitu unaweza kununulia mtoto umpee umwambie nenda ucheze naye. Shauri ni mti na wanaweza kuvunjika. Sasa ni vitu ambazo zinahitajika ziwe ni fragiles. Kitu ambao hauwezi cheza naye. Sasa kwa ule mtu ambaye anapendelea kuanza hiyo biashara, mpaka uwe na pesa yako na utafute soko kwanza. Ukipata soko, kuna wale ambao wanaenda Amerika, kuna wale ambao wanaenda Dubai, wanapeleka sanamu, wanaenda wanauza huko, wanaleta pesa. Sisi kazi yetu ni manufacturer, tunatengeneza.
So hizo ni zile baadhi ya story ambazo tulikuwa tunaendelea, lakini kumbuka hii ni Boss TV kama kawaida, kipindi ikiwa hewani ni Hustle Bora. Ukiwa na mimi mjanja kaka Isa, mimi ndo nakuletea Hustle Bora tukiwa katika maeneo ya Akamba. Akamba ni sehemu moja ambayo unahusika kwa kutengeneza hivi vitu ambavyo ni mahali ambako wewe ukiwa hapo pia unaweza ukaamua ukatembelea ili kujionea hizi vitu ambavyo vinaendelea kutengeneza hapa. So nataka amenitajia baadhi ya changamoto, lakini nakwambia kulikuja corona. Corona ikaja ikafanya mambo yake, wengine ikawa hivyo hivyo ikawapeleka venye ilikuwa, lakini wewe bado uko.
Bado
Nataka uniambie kabla corona na sasa hivi biashara ikoje?
kabla ya corona biashara ilikuwa nzuri sana. Ilikuweko siwezi tengeneza kama hizi uzipate hapa, na ilikuweko huwezi zipata hapa. Nilikuweko na hitaji la kuuza. Sasa nilikuweko na order ya kupelekea wazungu. Sasa nilikuweko siwezi kuchonga nikaziweka hapa. Lakini kwa saa hii shauri corona imeingia na sichonga naziweka. Bado nitakuja kuziuza shauri najua corona haiwezi kuisha maisha. Haiwezi kuishi maisha. Sasa ile changamoto ninayo saa hii ni hitaji nitapeleka wapi? Sasa sina anywhere ya kupeleka. Shauri soko imekuwa ni mbaya. Wale watu nilikuweko nawategemea kwa kuwauzia wananiambia bado corona iko. Sasa sina budi, naendelea tu, lakini kwa kujikakamua. Bado nimetafuta kazi ingine ndio nishikanishe na hii ndio nijimudu.
Na kufikia hiyo sasa imefikia wapi harakati zako za kutafuta kazi?
Hapana, nakwambia sasa saa hii nina biashara ingine kando ninaendelea nayo, na hii pia ninaendelea nayo, lakini hii inaendelea kwa pole pole sana. Ile Wazungu siku hizi wanakuja kidogo. Wale wale ninawauzia wanakuja kidogo kidogo. Sasa sina budi na biashara yangu, lakini naipenda. Siwezi kuendelea na sina jambo lingine la kuenda kuanza. Lakini ile mambo ninayo ni biashara ingine kidogo kidogo nimefungua ya matunda, ndio inishike mkono kwa hii kazi ikije kufufuka.
Hivi kabla ya corona ulikuwa unauza pesa ngapi kwa siku? Kama ulikuwa unauza kama hizi vingapi?
Kwa kabla corona nilikuweko napata hizi naweza kuuza hata 10 kwa siku. Naenda na hiyo pesa nyumbani. Lakini kwa sasa ile napambania tu nauza 2 au 3 kwa siku.
Ni kitu gani ambacho kinakufanya kwamba uhisi kwamba mimi mwisho wa siku hii hustle ndio nataka kufanya na sitawezi kuiacha, mbali na changamoto ambazo umenitajia, lakini unahisi kwamba mimi nitaendelea kupambana na hii hustle?
Shauri sasa biashara sishakuwa hamna. Sasa ile shida iko kulingana na ile umri ninayo, ninafanya hii kazi. Nimefanya hii kazi ile siku nimefanya hii kazi. Sasa ndio inanibidi niendelee na hii shauri. Sasa nikitokezea kule nje kutafuta kazi inakuwa ni shida. Shauri nimezoea hii kazi yangu na nimefanya kama miaka 10. Sasa kutoka kwenye ile kazi umefanya miaka 10 uende ukaanze nyingine inakuwa ni shida. Sasa ndio unaona ninakwamilia hapa hapa. Naona kama kutapunguka niendelee na kuuza mali yangu.
10 years kwenye uchongaji wa vinyago, hiyo ni kubwa sana na ni kitu ambayo inataka moyo sana.
Kubwa hiyo.
Kwanza tukizingatia kwamba corona ilikuja ikaharibu biashara nyingi, lakini anakuambia kwamba hawezi kukacha, hawezi kuiacha na hawezi kukata tamaa, kwani anaamini kwamba mwisho wa siku biashara yake itajipa na harakati zitaendelea. Sasa hii umesema una miaka 10 kwenye kutengenezaji wa vinyago. Kitu gani ambacho sasa hivi unajivunia kutokana na hii biashara?
Najivunia na familia, nimelea vizuri. Watoto wangu wameenda shule, wanaendelea na kusoma. Pia nimekuwa kwenye hii kazi. Sasa sina maneno ingine na ninafurahia ile kazi. Shauri si kazi ambao ina malazima. Nikiamua leo sitakuja kufanya, ninakaa. Lakini si unajua mambo na kazi ya kuandikwa. Hiyo mpaka uwe you are strictly unatakikana kwenye ile kazi. Lakini hii yangu ni kazi yangu mimi mwenyewe. Sasa najifanyia mwenyewe, hakuna mtu wa kuja kuniambia ati huu ulikuweko wapi jana. Nikitaka kupumzika ninapumzika.
Hivi ukisikia kijana anakuambia hakuna kazi, unaweza mwambiaje? Ukisikia kijana pale nje anakuambia siku hizi hakuna kazi, wewe unaweza mwambiaje?
Naweza kumwambia ajitahidi tu, kuna ile kazi atapata. Na kama ni kuangalia kazi aendelee, atapata kazi. Na kazi si rahisi, hata ukipata unaweza kuwa unaendelea na ile kazi vizuri.
Yeah. So hivi ishatokea kuna kijana yote ashaikuja akasema natamani pia siku moja pia mimi nijue kutengeneza hizi vitu. Na nyinyi huwa mnafanyaje watu kama hao?
Watu kama hao tunakuja tunawafundisha. Nimekwambia hii ni kitu ambao unafundishwa, ukikaa sana unaweza maliza miezi 3, lakini kwa ule mtu mwenye kushika rahisi ni miezi 2 tu unapata unaanza kazi kama sisi. Kama unaanza kuchonga na hizi, unachonga kama 2 kama 1 kwa siku unajua ushaanza kugrow.
So mpaka sasa hivi bado kijana akiwa na nafasi aweza kuja na akafanya.
Aweza kuja nikamfundisha.
Hebu nataka uangalie ile kamera pale, ongea na yule kijana ambaye sana kutizama.
Pia mimi ninaweza kukufundisha kama we kijana umetokelezea, hauna job, na utaamini tutaendelea na utaamini hii kazi yangu, mi naweza kukufunza na tuendelee.
So kijana, nafasi ni yako. Tayari ashakwambia ukija atakufundisha, si ndio? Yeah, so Ni wewe hapo hapo nyumbani ukae na ujifikirie kwamba unahisi kwamba hii ndio hustle unaweza kufanya, njia ni rahisi, unakuja kwa Douglas anakuja kukufundisha.
Kazi ya ufundi.
Kazi ya mikono.
Kazi ya mikono ya ufundi.
So hivyo hizo ni baadhi ya story ambazo amekuambia. So nataka nikwambie wewe ambao uko hapo nyumbani kwamba usikae tu nyumbani ukasema hakuna kazi. Kazi ndio hizi. Si lazima uandikwe kazi ndio ufanye kazi. Unaweza ukajiajiri mwenyewe kupitia kazi za mikono kama Douglas alivyokuambia, ana miaka 10 kwenye hii game na bado anashukuru kwa sababu mwisho wa siku anaamini kwamba hustle ndio hii, mwisho wa siku inamhakikisha kwamba katika ile hustle kuna kitu anajivunia. So kijana, jukumu ni lako, kijana, nafasi ni yako wewe ambao unanitizama sasa hii, uchukue nafasi hii kuja kukutana na kijana Douglas, atakuja kufundisha hii kazi. Nataka Douglas ushauri ule kijana ambaye anakutizama, uongee naye.
Mi nikiongea na wale vijana ambao wako mitaani, wako idle, nawaeleza ni vizuri waanze kuangalia mambo ambao yanaweza kuwafaa kesho na kesho kutwa.
Uongee naye.
Mambo kama ya mikono, vile hii ni kuwaso, ni jambo ambalo linaweza kutengeneza na mikono yako, ni haso nzuri. Sasa mi nashauri kijana, wewe uko hapo kando na umeona nina kazi mzuri, we nipigie au nitafute, tuonane, nikuonyeshe vile utajifunza kazi na utaendelea vizuri.
Ya, hayo ndo maneno ya Douglas ambayo amekwambia wewe ambao unamtizama, nafikiri amekuelezea na umeweza kumuelewa. Naona biashara nyingi siku hizi Douglas zinafanyika sana online. Watu wengi sana biashara kama hizi wanaziweka sana online. Sijui wewe biashara zako wewe unaziuzaje?
Biashara zangu ninaziuza online, pia naziuza kando na online. Wajua sisi kazi yetu ilikuweko ni unlock. Sasa mbali mambo ya online ilipokuja, tulienda kwa OLX, tukauza vinyago vyetu huko. Sasa sina budi kuingia kwenye online. Pia ukiingia kwenye online unapata vinyago hapo. Ukitaka unanirushia oda, ninakuchongea kama unataka ngapi, ninakupea.
Sasa kuna mtu ameniuliza, ameniambia mimi amependa kitu ambacho unakifanya na ametamani umtengenezee kitu. Anaweza kukupata vipi? Online anakupata katika jina gani?
No, online ananipata kwa Mutinda Muindi, Mutinda Muindi .com.
Hapo ndo anaweza kukupata. Kama utakuwa umesikia hiyo, nafasi ni yako sasa kuingia kwenye mitandao, uweke oda yako, tu promote hii kazi. At least pia mwisho wa siku tuhakikishe kwamba hii kazi pia inalipa kama unavyosema, si ndio?
Inalipa, si urongo, inalipa.
Miti imekuja, kuna muda pia miti ilikuwa na shida fulani hivi kwamba miti hairuhusiwi kukatwa. Wewe ilikuwa kwa affect vipi hiyo kitu?
Hiyo ni affect mpaka ikafikia kiwango ya nianze kumbuni ni miti mingine ipi ambayo naweza panda na imee na tukiendelea niichonge. Ikabidi tungeuke kwa huu mkilifi. Shauri mkilifi ni mti ambao naweza panda kwa miaka 3, ninakata ninaanza kuuchonga.
Kuna hili neno nasema ukikata mti mmoja tunapanda miwili. Vipi kwako wewe unazingatia hii?
Nazingatia sana hii mpaka nikikata mkilifi mmoja nipande miwili, hiyo ni lazima. Shauri ya mazingara, umeharibu mazingara sasa mpaka uitengeneze tena mazingara. Sasa nimekuambia hii ikifika miaka 3 huwa naikata naichonga. Sasa inakuwa ni kitu ambao inaendelea.
Kuna muda kweli ilifikia wakati ukakosa kabisa mtu wa kufanyia kazi?
Inakuanga mbali, wakati mwingine tunakosa, unapata unaweza kwenda mbali ukitafuta miti. Pia naweza kwenda huko vijijini na nipate mkilifi wa kwenu hapo nje, niongee na wazee waniambie, haya ukiondoa tutapanda mingine miwili. Sasa nafanya namna hiyo, mradi tu nipate ile material.
Wa, Hiyo ni baadhi ya zile story ambazo ama hizo ni baadhi ya zile changamoto sana huwa wanapitia wakati wa kutengeneza hizi vitu. Mimi nimetamani kuona kitu chengine mbali na giraffe, kitu chengine ambacho unatengeza.
Kitu chingine.
Sasa huu ni
Huu ni mnyama simba.
simba. Sasa huu ni simba, unajua kuna simba jike na simba dume. Sasa sijajua huyu yuko katika wa kiume.
Huu ni simba wa kiume huyu. Ndio anakuanga na manyoya huku kwa shingo. Ule wa kike hana manyoya huku kwa shingo.
Sasa hii michoro yote hii kama nakufanya hivi ni kitu ambayo wewe unajua kuchora ama unaweza ukaenda ukanunua tu zile karatasi ambazo zimechorwa hizi vitu ukanania.
Kuna zile postcard. Kwanza tukipata hizo postcard, shauri huwa zinapika wanyama wakiwa live. Kama amekuwa amelala, unampiga akiwa amelala. Sasa hizo postcard ndio saa zingine tunategemea. Pia sisi sio wachache kwa kuchora, tunachora pia.
Kwa hivyo kuchora pia ni kitu, ni vitu ambavyo unafaa kuzingatia sana.
Shauri huwezi jua mnyama kama huyu kichwa yake utakiweka design gani. Shauri mpaka ujue ile proportion ile huu mnyama anataka shingo yake iwe size gani. Ile ndio proportion. Ile njicho inatakikana iwe wapi. Ndio usio kaunda kitu ambacho hakieleweki. Sasa ndio nakwambia hata kuchora tuko wazuri. Tunachora pia. Na unaona hili ni mguu vile umelala. Sasa hii hivyo hata sisi ni wachoraji wazuri. Pia huwa tuna hizo decoration za kuchora.
Ishatokea siku moja ukawa unataka kuchora simba lakini ukashtukizia umetoa paka. Labda kwa kukosea mchoro hivi.
Hiyo ni jambo ambalo ni ngeni sana. Shauri nilikuweko nichore simba nikachora paka, hapana.
Kwa hivyo huwa haukosei kwenye hizi vitu zote.
Sikosei. Shauri ninajua ninachora nini. Mi ni mtu ambaye ninajua ninachora nini. Kama nikiingia kwa kuchora ninachora. Lakini kwa zile kuchonga hatuchori kwenye ule mti. Tunaelewa vizuri vile shauri nimekuambia unafundishwa, unaelewa na vile umefundishwa. Shauri mnyama kama huyu unajua kutoka hapa kuja hapa ni saizi gani. Kwa hivyo ukosei. Na kutoka hapa mpaka hapa kwa kichwa unajua shingo ya huyo mnyama anakuwa ni saizi gani. Sasa hizo vitu ndio tunafundishwa na ule fundi nakwambia, wa kukuonyesha utafanya nini.
Ya, kama ilivyokuwa tumekuahidi tukawa tunaenda kuangamalizia hii step ambayo ni ya kusawazisha. Chonga hauruhusiwi kusawazisha. So wamepangwa katika kwenye makundi, kuna yule ambaye anachonga na kuna yule anasawazisha na kuna yule ambaye anamalizia. So tushaona tayari jinsi kinavyotengenezwa, kitokea bado ni mti mpaka kiwe kinyago. Lakini sasa tumefikia ile step yetu sasa ya kusawazisha, na tuko na jamaa ambaye atakuwa anahusika kutuonyesha jinsi anavyosawazisha. Habari gani bosi?
Mzuri, endelea vizuri.
Unaendeleaje? Hustle kama kawaida. Sasa hii hapa sasa hivi tunasema tunafanya nini?
Nafanya finishing.
Hebu tunaelezee tunaanzaje anzaje mpaka tufikie hapo.
Hii sanamu unaanza na kisu, unapika kisu ile paili imepikwa. Unatoa na kisu, alafu unachukua msasa, unapika msasa, alafu unaingiza kwa maji, unaendelea na kuosha. Sasa ukimalizia kuosha ndio unachukua ile msasa ya mwisho, unamaliza, alafu unachukua mafuta unapaka.
Sasa tunatumia nini na nini kuhakikisha kwamba tunasawazisha?
Kama hii msasa kubwa, kuna hii kubwa, alafu tunamalizia na hii.
So zinaitwa
Sandpaper hii.
oh. Sasa kwa siku tuseme kutaka kusawazisha tunasawazisha kama ngapi?
Kama tuseme kama tano tu hivi.
Huu ni ndovu huyu sasa.
Na huyu ndio sasa.
Hebu tuone vile wanavyomsawazisha, tutaka tuone kidogo. Kwa
Sasa hii ndio inaendelea na kufanyia finishing hii. Ndio ile inaitwa smooth.
So tunatumia hiyo, kuna nini na nini na nini, vifaa vyote ambavyo tunafaa tuvitumie kuhakikisha kwamba hii kitu ambayo tunasawazisha inakuwa sawa.
Mpaka mnatumia mpaka mafuta, unatumia hii sandpaper alafu unatumia mafuta.
Hayo mafuta yanaitwaje?
Ni hii mafuta ya Mason.
So tunasawazisha mpaka tuhakikishe kwamba imekuwa laini kila kitu.
Inakuwa kwa laini kila kitu kabisa.
Si tuendelee tuone vile tulikuwa tunasawazisha.
Sawa.
So mpenzi mtazamaji, kama unavyoona anaendelea kusawazisha. Amekuelezea kuna baadhi ya vitu ambavyo unafaa kuvitumia ili kuhakikisha kwamba kuna wakati unaposawazisha hii kitu inakuwa sawa. So nyuma tuliona kwamba ilikuwa imechongwa kila kitu, lakini kuna zile alama alama ambazo zilikuwa zimepitia kisu na ile faili ambayo ilikuwa inasawazisha kidogo. Lakini katika hichi kitengo ni kitengo ambacho huwa kuna vitu ambavyo anatumia kuhakikisha kwamba katika ule usawazishaji wake unakuwa sahihi. So ni kama vile tunavyoona anaendelea kusawazisha. Tumeona kwamba kuna maji, kuna hiyo faili ya kusawazishia, kuna hiyo mnyama ambaye anamsawazishia ambaye ndo ndovu. Yaani vitu ni vingi ambavyo tunaelezea. So sana sana huwa tunaanzia wapi? Kama tuseme tunasawazisha, tunaanzia upande gani ndo tufikie hapo sasa?
Si ni kuchonga na nikiwa miti ndio nachonga ndio naanza hapo.
Okay, so hakuna procedure maalum ambayo tunafaa kama ni kusawazisha tunasema tunaanza mguu ama
Sasa ukichukua miti unaanza tu. Si unajua unaanza ni vile umesema nitataka kuchonga dogo ama ni giraffe. Unaanza tu.
Sasa tuseme ulianza lini kuchonga, tuseme hii kusawazisha rasmi gani sisi tuanze kufanya hii kazi ya kusawazisha?
Niko na miaka mingi sana nikifanya hii kazi. Kama miaka 20 na kitu.
Miaka 20 uko kwenye hii nani. Na unaonaje hii kazi?
Hii kazi imeharibika siku hizi kabisa. Sasa hapa ni mahali tunavumilia tu sababu hakuna kazi ingine tuko nayo.
So tuseme kama kusawazisha kwa siku umesema unaweza kusawazisha kama ngapi?
Kama 5 hivi 6, itategemea na vile hiyo miti iko.
Na mapato yako unaonaje?
Sijakwambia mapato imekuwa mbaya sana. Sasa hakuna pesa.
Zamani corona ilikuwa hakuna, lakini sasa corona iko. So biashara ya zamani na sasa ikoje?
Ya siku za hizi ni mbaya sana. Kazi hakuna kabisa.
Na zile changamoto ambazo unazipitia ni changamoto gani?
Mateso ya pesa. Pesa ndio iko na shida sana. Tuathirika kabisa.
So wewe hii kitu ya kusawazisha ni kitu yenye uliangalia kwa mtu ukajua ama ni kitu ulisomea?
Hii ni ya kujifunza tu mimi mwenyewe.
Ulichukua muda gani ndio kujua kwamba unaweza kusawazisha?
Itategemea na akili yako.
So tuseme kama wewe ulichukua muda gani?
Mimi nilifanya kama siku 2 tu hivi nikajua hii kazi.
Kwa hivyo siku 2 ukahakikisha kama unajua.
Nikaijua kabisa.
Anakuambia alijifundisha kutoka siku 2, just 2 days kuhakikisha kwamba anajua kutengeneza hii kitu. So tunaweza fikiria kama siku 2 anaweza kujua kusawazisha hii kitu. So ni kazi ambayo pia ni changamoto amesema ziko na ni changamoto ni kawaida kwa kila kitu ambacho tunakifanya. So umesema kuna changamoto nyingi, lakini wewe naona bado unaendelea kupambana.
Nyingi sana.
Ni kitu gani ambacho kinakupatia nguvu ya kuonyesha kwamba mimi mwisho wa siku lazima niendelee kupambana?
Si ni kuvumilia tu sababu hauna kazi nyingine unaanza kufanya, si ni lazima ukuje ukae hapa, ukipata 200 unaenda kukula na ukipata 100 sawa tu.
Hivi kuna siku ushawahi kufanya ukakosa pesa kabisa?
Si ndio? Sio siku moja ama mbili.
Ile inaitwa Hustle Bora kama ninavyokuambia, na tuko na jamaa ambaye anahusika kutengeneza kusawazisha hivi vinyago, na amekuelezea baadhi ya changamoto ambazo anapitia, lakini anasema yeye hajawahi kukata tamaa. Kwa nini? Sababu anaamini kwamba kila kitu ambacho anachokifanya lazima pia uwe na subra na kuomba sana Mungu uhakikishe kwamba hustle inaendelea. Sasa tuseme sasa hii mbali na hii kusawazisha, kitu gani nyingine ambayo unaweza fanya?
Sasa nifanye kazi gani gani? Unajua mtu anategemea ile kazi na anajua ndio anafanya.
Ukiwa ndo unakuwa ulikuwa unatamani kuja jua kufanya hii kazi ama ilitokea tu
Ilitokea tu sababu nilikosa kazi na mimi nikaona wacha nijifunze hii.
kabla uanze kujifundisha hii? Kitambo ulikuwa unafanya kazi gani?
Ya mjengo. Mimi ikanishinda.
Ukaona kwamba hii ndio inafaa kwa hustle yako. So sasa hii tushamalizia ama bado tulikuwa tunaendelea kunani?
Sasa hii bado haijamalizika. Sasa nangojea ikauke hiyo maji ndio niingie kwa maji kwa nini kwa rangi, nianze kujiweka rangi. Ndio niendelee sasa.
Kwa hivyo bado unahusika katika upakaji wa rangi.
Ile sasa ni mimi napaka tu rangi.
So katika hiyo upakaji wa rangi, kabla tupake rangi, tunazingatia vitu gani na gani kuhakikisha kwamba tunapaka rangi ambayo iko sahihi?
Sasa hii ikikauka ndio nachukua hii sandpaper sababu nayo ikiwa imekauka. Sasa unasambusa tena, halafu unaweka ndai, halafu unaweka rangi. Unaweka hii ndai, si unajua hii ndai ya nini ya viatu. Ndio utatumia hiyo, unaweka ndai, halafu unaweka mafuta.
So Unaweza sasa hii kama kuna vitu ambavyo viko tayari unaweza ukatuonyesha.
Si ndio hizi kwa duka.
Unaweza ukatuonyesha jinsi ya kupaka rangi.
Niko nayo hapo kwa duka. Sasa hii ndio iko na nini? Sasa hii ndio imeisha kabisa, kwa finishing kabisa hii.
Ilichukua muda gani kuipaka hiyo rangi yote?
Hii tuseme unaweza paka kama 10 unamaliza 10.
Na kuna rangi tofauti ama ni hiyo black peke yake ndio unatumia?
Ni black. Hiyo rangi hiyo ndai na mafuta peke yake.
Hakuna rangi nyingine ambayo unafaa? Naam, kama nilivyokuambia bado tunaendelea kuongea na baadhi ya watu ambao wanatengeneza hizi vitu, lakini tushapiga story na watu ambao wametengeneza, tushaona paka kila kitu kishaisha. Sasa hivi tumeingia katika kwenye soko kabisa kwa ujumla. Sasa tutaenda kuongelea kuhusu soko ya hizi vitu na vile biashara inaenda. Shikamoo mami.
Marahaba, sijambo.
Ujambo. Hii ulioshika inaitwaje mwanzo?
Hii inaitwa wall plate. Wall plate.
Sasa tumeona ina urembo urembo.
Iko na urembo urembo huwa inawekwa.
Hii inamaanisha nini hiki?
Hii inamaanisha ni mtu na pimbo ya kuzuia bibi asichukuliwe.
Sasa ni gani?
Hii pimbo.
Hii sasa ni ya nini?
Hii wall plate ni kama mzee wa zamani yule alikuwa akilinda bibi na simba asiingie kwa mboma.
Sasa we kazi yako kubwa hapa ni gani?
Kazi yangu ninunue, nitengeneze, niweke hiyo maridadi, niweke na hii.
Kwa hivyo hizi maridadi zingine umeweka wewe.
Hizi naweka mimi mwenyewe.
Hebu tuingie kwenye soko la ujumla. Sasa biashara ikoje kwa hizi vitu?
Biashara iko chini kabisa. Kwa vile hii ikiwa tayari hivi twataka 2,000 ikiwa na mwenzake. Na kwa saa hii hata hakuna kuulizwa. Unafanya kununua, unaweka kwa duka, unaingia asubuhi, unangojea customer mpaka jioni. Kesho hivi mpaka wiki 2 huuzi kitu.
So hii moja tu ni 2,000.
Ni 2,000 huwa wako wawili, bibi na bwana.
Huwa kwa wawili. Sasa huu ni nani?
Huyu ni bwana.
Kwa hivyo bibi tumemwacha ndani, tunaongea na bwana tu.
Tunaongea na bwana, bibi ako ndani.
So kabla ya corona na sasa hii biashara ikoje?
Biashara iko chini kabisa. Sio kama vile ilikuwa. Corona ilipoingia tulitoroka tukaenda nyumbani, tukashindwa maisha ya nyumbani, tukarudi na hakuna kazi.
Kabla ya corona tukusema ilikuwa kwa siku tunaweza tukauza vitu vingapi?
Kwa siku tulikuwa uuze hata kama ni vitu 20.
Na sasa hii
Saa hii unamaliza mwezi unauza kitu kimoja. Mwezi.
kitu kimoja. Wa, hiyo ni baadhi ya changamoto ambazo wanapitia. Sasa hii katika hii biashara changamoto kubwa iko wapi?
Iko corona, vile wageni wanatoka ng'ambo, ng'ambo kuna ugonjwa, hatupati wageni.
Hiyo ndio changamoto kubwa kabisa, changamoto kubwa.
Hiyo ndio kubwa, kama vile wageni wangeingia, wangenunua, tukaendelea kujijenga. Hata watoto wengine wametoka shule.
Wa, si tumeona baadhi ya vitu ambavyo ni vingi sana ambavyo viko hapa ndani. Sasa hizi vitu zote wewe ni mtu mwenye unaenda kuzinunua ndo unakuja uza ama ni mtu anakuletea ndo unauza?
Mi ninaenda ninanunua kama ziko mbichi. Ninakuja ninapeana, zinatengenezwa, zinawekwa msasa, zinaoshwa, zinawekwa hizi rangi, mpaka zinawekwa hizi vitu rangi, ndio mi niuze.
Sasa una muda gani katika hii biashara kufikia sasa?
Hii biashara niko na miaka 20.
Miaka 20. Na kitu gani ambacho unaweza ukajivunia katika hii biashara?
Hii biashara huwa ninashukuru kwa vile nilinunua shamba, nilijenga, nilisomesha, lakini hapa mwisho mwisho ndio imeharibiwa na corona.
Kwa hivyo kwa yule kijana ambaye anakutizama ama kwa yule mama ambaye anakutizama, unaweza kumshauri nini kuhusiana na hii biashara?
Ningemshauri wakati biashara ilikuwa nzuri, lakini saa hii akiniuliza, namwambia shika shughuli nyingine. Kwa vile huwa twafanya kulia, hizi tuondolewe, tuanze kazi nyingine.
Kwa hivyo so sasa hii tuseme mtu akija akihitaji hichi kitu ambacho umetengeneza, sasa anaweza kuchukua na pesa ngapi?
Ni hiyo bei tu kwa vile nilinunua ikiwa nataka 2,000, hata akija na msi 2,000.
So ni kama ni biashara ambayo haina faida kwa wakati huu kwa sababu kuna corona.
Saa ingine unaweza kuuza vibaya ukule, lakini ukiangalia ile umepoteza, unaiacha kwa duka.
So hili duka lote wewe ndio unamiliki hizi vitu zote.
Na kila kitu huwa najua bei.
Kila kitu unajua bei. Sasa ile kitu ya bei ya chini kabisa ni pesa ngapi kwenye hili duka lako?
Kuna vitu za 200 ndio hizo za mwisho.
200. 200 ni vitu vya aina gani?
Ni kama mangi, kama jirafu ndogo, kama huu mangi.
Huu sasa ni monkey.
Wako seti.
Naam, huyu anaambiwa ni monkey na ako set. So unaona amefungwa kabisa kuhakikisha kwamba ako imara.
Hizi ni baadhi ya vitu ambavyo ukija hapo utakuwa unaenda kuvipata. So mbali na kuwa unawe unatengeneza na huu urembo, kitu gani chingine ambacho unatengeneza kwa hizi vitu?
Hizi vitu kazi yangu ni kuweka huu urembo na kupangusa iwe iko safi.
Na hizi vitu unazotengenezea kwa urembo zinaitwaje?
Hizi zinaitwa shanga.
Na bei yake ikoje kulinganisha na?
Bei yake haijateremka na haijapanda juu, iko vile vile. Kwa vile mtu wa duka anasema vile amenunua mpaka atoe kitu. Kwa hivyo hasikuangushwa na corona, corona imeharibu kazi ya sanamu.
So kabla uje hapa mami, ulikuwa wapi? Kabla ndio amue kwamba nafaa kufanya hii kazi, kitambo ulikuwa unafanya kazi gani?
Hii kazi nilianza kitambo huko ya kufanya kazi kwa nyumba, kuweka kipanda, lakini vile nilisikia uzuri wa sanamu nikaingia.
So mtu akihitaji kufungua biashara kama hii hapo, anahitaji kuwa na mtaji wa pesa ngapi?
Hii kazi ukianza mpaka uwe kama 200,000.
Kufungua uwe na 200,000. Wow. So kama wewe utakuwa unatizama, nimekwambia mtaji wake ambao unafaa kuanza nao katika hii kazi. Ule wa 200,000 ni mtaji wa chini ama ndio mtaji wa juu kabisa?
Huyo ni wa juu, kwa vile wa chini ukianza na zile kama 50 ama 20 utapepa na bandari ya unga.
Nafikiri kufikia sasa hii umejua kwamba hii biashara pia mbali na kuwa mtaji wake uko juu, lakini biashara ambayo pia ukishaanza ni biashara ambayo pia inalipa, kwa sababu amekuelezea faida ya vile vitu ambavyo tukianza hii biashara imemsaidia. So kama utakuwa unanitizama pia sasa hii ni muda wako pia wewe pia ujue kwamba hii ni kazi ambayo pia unaweza ukaifanya na ikakusaidia katika maisha na ikakujenga zaidi.
Yes, hizo ndio ilikuwa story yetu ya leo katika Hustle Bora ndani ya Boss TV. Mimi sina budi sasa kukusanya jamvi langu vizuri, ni kuache wewe ambaye unaendelea kutizama Boss TV. Nipishe pia nafasi ya watu wengine waendelee kutizama, ambao waendelee kuangalia vipindi vingine. Mimi nimekuwa Kaka Isa kama kawaida, lakini ukiniita Baharia Pambanaji ni fresh zaidi. Kipindi ilikuwa ni Hustle Bora ndani ya Boss TV, lakini pia itakuwa vizuri tukiendelea kupiga story kwenye mitandao ya kijamii. Pia at least tukiendelea kumpatia pongezi itakuwa fresh. Pia wewe ambaye ulikuwa umenitizama na umetamani kujiunga, pia itakuwa vizuri ukija ukijiunga nao ukipiga hustle. So nataka kidogo nikusanye jamvi langu kama nilivyokuambia, mimi pole pole niweze kujitoa, lakini nataka nikwambie pia unaweza ukatufuatilia katika mitandao ya kijamii @Boss.